Na tukiangazia swala zima la kilimo ni kwamba wakulima wa kahawa eneo la Tinderet kaunti ya Nandi huenda wakaanza kilimo mbadala kufuatia ukosefu wa soko bora, jambo ambalo limechangia bei duni ya zao hilo. Licha ya zao la kahawa kunawiri katika sehemu hiyo, wakulima wangali wanapitia changamoto chungu nzima ikiwemo kunyanyaswa na wafanyabiashara wa kati, kuchelewa kwa mbolea na ukosefu wa miundo msingi.
Hata baada ya serikali kutoa wito kwa wakulima kuzamia kilimo cha kahawa, wakulima wanasema bado hawajaona faida yake kutokana na changamoto ambazo zinaonekana kutishia kilimo cha kahawa Nandi.
Unachukua kahawa yako kwa market, you want to sell, the buyer dictates you so much. You end up selling your price, the coffee in low prices, and as a farmers we end up suffering a lot.
Tunachelewanga kwa mbolea kuweka kahawa, so tunachelewa sana. Haya, kama tunapata hiyo mbolea na bei ya chini, tungekuwa na pesa ya kutosha.
Wakulima hao sasa wanaomba serikali kuwasilisha pembejeo kwa wakati ufaao ili kuwezesha kupanda kahawa bila kuchelewa.
Sasa challenge ile kubwa, ningeomba serikali yetu kuu kama nawezekana atafute njia ile naweza pata mahali naweza patia sisi farming boot kwa wakati kuanzia Januari mbolea iko kwa store.
Hayo yanajiri wakati ambapo bei ya kahawa duniani inazidi kuathirika pakubwa. Kaunti ya Nandi kupitia kwa Wizara ya Kilimo tayari imewakabidhi wakulima miche ya kahawa kama njia moja ya kuimarisha kilimo cha kahawa eneo hilo.
Mwaka huu peke yake tumeweza kusaidia cooperatives zaidi ya 30 kupanda miche ya mkahawa zaidi ya 600,000, 600,000.
Inasemekana kuwa mmea wa kahawa inafanya vyema hapa na wakulima wa kahawa sasa wanataka serikali kuwasaidia ili kuhakikisha kwamba wamepata faida ya kutosha. Daniel Korir, Runinga ya Citizen kutoka eneo la Tinderet, kaunti ya Nandi.